Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Mama wenzangu wenye watoto, niseme neno la kuwapa moyo kuhusu watoto wetu na mabinti zetu na vijana wetu. Ngoja nikwambie kitu mama yangu mpendwa. Usinyamaze, usichoke, usikatishwe tamaa kuombea watoto wako. Haijalishi unaona nini mpendwa. Ukielewa haya nitakayokukumbusha, wengi mnayafahamu lakini vizuri kukumbushana. Ukiyaelewa haya yatakusaidia katika mwendo na safari yako, usije ukajikuta umemkosea Mungu kwa kunung'unika na kulalamika, kwa kuomba maombi ambayo hayafiki popote. Kutokana na nini? Kile ambacho utakuwa kwa kusahau, utajikuta umefungua mlango wa hali fulani ikawa ndani yako ambayo itazuia maombi. Tunaambiwa katika Yakobo 5 mstari wa 16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuna wapendwa fulani waliimba wimbo unasema maombi ya mwenye haki hufaa sana wala hakati tamaa. Mpendwa wangu, kumbuka hawa watoto, ukielewa topic inaitwa madhabahu, ukakumbuka kuanzia kutungwa kwao ujauzito, walitungwa ujauzito wao wewe ukiwa katika mazingira gani kiroho kama mama yao, maisha yao ule ujauzito ulilelewa vipi, ulikuwa una vitu gani vilikuwa vinakusibu, ulikuwa una hali gani ya kiroho, una uchungu, una hasira, una manunguniko, uko ulikuwa mwombaji, ulikuwa unaweza kusoma neno, au ulikuwa una mapungufu kwenye hayo maeneo kutokana na mapito, ulikuwa bado hujamjua Yesu vizuri. Haya, kuja kuanzia utoto wao, kuja utu uzima wao, malezi yaliyokuwa unaweza kuwapatia wakiwa wadogo. Acha ya kimwili, ya kimwili ni muhimu, lakini zaidi sana ya kiroho. Kwa sababu vya kiroho ndio vinavyotekeleza vitu vya kimwili tunavyoviona. Uhesabu ilichukua miaka mingapi katika hali hiyo ya upotovu, hali hiyo ambayo isiyofaa, ilikuwa miaka mingapi? Ukikumbuka yote hayo, halafu ukakumbuka walivyokuwa umri wa kufanya maamuzi ya kujua mema na mabaya, tuseme miaka 7, 5 hivi tuseme, mpaka sasa hivi, kuna maamuzi ambao wa yale malezi, yale ule urithi wa huka, zile tabia za upande wa baba yao na mama yao zimewasababisha wakafanya maamuzi fulani. Je, yale maamuzi walikuwa wanatembea njia ya Kristo kufuatana na neno la Mungu au walikuwa nje ya njia ya Kristo? Endelea kupiga mahesabu. Walikutana na marafiki gani? Wa kike na wa kiume? Nini yaliwasibu? Walikuwa wanaangalia vitu gani? Nafsi zao, roho zao zilikuwa zinalishwa vitu gani mpaka hapo walipofika? Ukielewa yote hayo, hutaingia maombi juu yao ukiwa na haraka, ukiwa na manunguniko na mashangao. Mbona mimi nimeomba muda mrefu, mbona mimi nimefunga? Tulia mama mwenzangu, tulia. Tulia mbele za Bwana. Huwa nasemaga kila siku, kuna watoto ambao wanafunguliwa kwa maombi ya siku moja tu. Maombi mengine ya hapo hapo tu, akiwekewa na mkono na mtu labda sahihi. Na hapo sasa usikimbilie kupeleka mtoto wako kwa mchungaji tu yoyote mradi anajiita ni mchungaji. Umjue huyo mchungaji. Watumishi wa Mungu wengine wanajiita ni watumishi wa Mungu, lakini akimwekea mtoto mkono wako, anamwekea vitu visivyofaa zaidi. Ujue yule mtumishi wa Mungu amesimama vipi na anatembea vipi na Bwana. Hiyo moja. Mbili, usiombe una haraka. Hebu jumlisha vitu vyote nilivyokujumlishia kuleta mtoto alipo leo hii, au kijana au binti aliko leo hii. Halafu wewe unataka kumharakisha Mungu. Unataka kumlalamikia Mungu. Kokote kuto alikopita, hujua alikutana na watu gani, watu wazima na watoto. Kuna mambo mengi yanawasibu watoto wa siku hizi. Mengi sana. Kuna wapi ulimpeleka akaenda akakaa, wewe akaishi, wewe haupo. Ulikuwa unajua aliyomsibu kule usiku na mchana.
Ya kiroho na ya kimwili unayajua. Unajua vyakula vyote alivyokula huko shuleni, wanavyo watoto walivyokuwa wepesi kupokea pokea watoto wengine, hata ukiwaelekeza hawafuati. Usichukue vitu vya watu, usiombe vitu vya watu. Ni vigumu kumzuia mtoto kuombaomba vyakula. Sasa mpendwa wangu, tulia. Kama mzazi au mlezi, tulia, omba mbele za Bwana. Yaani wewe chukua hatua zako unazopaswa kuchukua. Maana yake nini? Hakikisha wewe ni mwenye haki, wokovu wako uko kamili, una kibali mbele za Mungu ukiomba. Kwa sababu mwingine anasema mimi nimeokoka toka mwaka 50 74. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini hiyo haijalishi wewe cheo chako au umeokoka muda mgani mrefu. Unajua jinsi ya kupata kibali mbele za Bwana, maombi yako yakasikilizwa. Ina maana ni kwenda njia ya unyenyekevu mbele za Mungu. Unajiweka roho yako, unajitahidi iwe safi, isiwe na mawaa, usihukumu mtu, usilaani mtu. Unahakikisha neno la Mungu unalisoma, mtu wa Mungu unalisoma, hakuna ubize. Yani neno la ubize lisikupe sababu ya kutokusoma neno. Utakuwa bize mbele ya kitu cha hukumu, utasema kwamba ulikuwaga bize, ukasoma maandiko madogo ya kitoto. Huwa anasemaga kuna maombi ya kitoto na kuna kusoma neno ya kitoto, yani kile kiwango. Mwenyewe rohoni utashuhudiwa, hii niliyosoma kwa leo imetosha. Na mawazo yako unayaweka vizuri ili wewe ukiomba tu. Saa ingine unaomba kimoyomoyo, maombi yanapenya. Kuna anga ziko 7 hapa hewani. 7 wanasema. Wanasema maombi ya watakatifu wengi, maombi ya Wakristo wengi hayavuki anga la pili. Unajichunguza, unajitakasa, unajikwangua kasoro zote, kwa sababu unataka maombi yako yasiwe sasa kupiga ngumi za hewani. Haya, nimeelezea kuwa uwe mwenye haki, nimeelezea neno la Mungu lijae ndani yako, ili ukiongea Mungu anakupa kibali. Saa nyingine unapenyeza neno, unapenyeza neno, unapenyeza neno la Mungu. Unapenyeza neno linawasaidia pale walipo. Kama ni wadogo, unawakalisha chini, unawafundisha neno. Usidaiwe nafsi zao. Haigarantii hii kwamba watamfuata Yesu siku zijazo. No, ila wewe katika kupambana unawafundisha na unawapambania wakiwa wadogo. Ni rahisi sana kuwavuta wakae kwa Yesu wakiwa wadogo, lakini wakiwa ni watu wazima, utaomba kwa imani, Mungu akurehemu, arudishe kwenye njia yake. Haya, nimesema ujihesabu uwe mwenye haki, hakikisha wokovu wako uwa kamili. Shiba neno, jitahidi uwe umejazwa na Roho Mtakatifu. Asiyejazwa na Roho wa Kristo sio wake. Soma kitabu cha Warumi. Ukifungua Warumi 8 mstari wa 9 unasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Tafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa na watoto wako 3, 4, 5, 6, 7. Kila mtoto kulingana na vile Mungu anavyompitisha safari yake ya maisha, maombi yao yanaweza kuwa tofauti. Huyu ana mapungufu haya, huyu ana changamoto kwenye hili, huyu anashambuliwaga na hili, huyu anawindwaga na vitu hivi. Inabidi mzazi au mama utulie mbele za Mungu vizuri. Kama utakamata kila mtoto, kuna ile ya kuwaombea, kuwafunika jumla jumla, lakini unajua leo namuombea zaidi huyu. Utashangaa moyoni Roho Mtakatifu anakuletea ufahamu wa kuelewa, huyu piga mahali hapa, huyu omba toba eneo hili. Wewe usitake kujiuliza kwenda kuhakikisha, naambiwa nitubu kitu fulani, hivi ni kweli? Hayakuhusu. Wewe ni wewe katika ulimwengu wa roho. Tubu, saa ya kumfundisha utamfundisha kama una kibali cha kumfundisha. Wengine hatuna vibali vya kufundisha, ni mkubwa ameshaenda na maisha yake. Hiyo eneo linalofuata. Eneo lingine, mpendwa wangu, safari yako itakuwa ndefu na ni mlima ukiendelea kuwa mbishi. Kuna wengine, wamama wengine, wazazi wengine ni wabishi, hawaamini watoto wao wanapaswa watolewe madhabihu. Wakati kuna baadhi ya mambo waliofanyiwa watoto wetu yalitolewaga sadaka kwenye madhabahu fulani fulani. Alafu sisi tunategemea, mimi naamini Mungu. Na wahurumiaga sana wapendwa wangu wasomi. Kuna wapendwa wangu wasomi alafu wana dini sana. Mimi siamini hayo mambo. Unaamini atakushika kama ukiamini.
Huyo mtu hajapigwa vizuri. Ukipigwa vizuri, ukaingia kuelewa mambo ya kiroho vizuri, ndipo Roho Mtakatifu atakufunulia. Ah, hiki ulichokisikia, aha, na wewe ishu yako hii na hii na hii ilikuwa 1 2 3 4. Lakini wanawekwa watu wa hivyo na wahurumiaga, wanawekwaga sehemu wamefungwa na shetani anawafanyia vitu vibaya sana. Lakini kwa sababu amefunga akili yake, sijui ni uoga, sijui ni usomi, sijui anadhania akivielewa vile vitu ndio atazidi kuumizwa. Hamna. Ukielewa ndio utajua upambane vipi na adui. We adui ana kwa mfano kwenye vita, adui anapita chini kwa chini kwenye maandaki. We utakazana kuita ndege nguvu zenye nguvu, zitawapata wapi? Inabidi na wewe uchimbe chini kwa chini. Kwa hiyo katika kuelewa mambo ya kiroho, Roho Mtakatifu anakuelekeza. Neno la Mungu nalo unasoma. Nazurudia tena nasema, mtoto wako uwe na tabia ya kuwatolea madhabihu, sadaka. Yaani acha fungu la 10. Unasema Mungu, na kwanza hii nashukuru mpaka hapo ulimofikisha, natoa sadaka yako ni hii. Ni wewe unasema na Mungu. Mungu wangu, ninatoa sadaka hii, ninajua unaweza kumtoa. Mimi ninasemaga hivi, watumishi wa Mungu wengine tulishikia shuhuda zao. Walikuwa katika nje kabisa ya njia ya Mungu, nje. Huwa namuuliza Mungu na najiuliza mwenyewe nikijipa moyo, kwani mama zao walikuwa na magoti ya chuma mpendwa? Mama zao kwani walikuwa waliomba vipi? Basi na yeye huyo Yesu anasema, Yesu neno lake linasema yeye hana upendeleo. Atatufundisha jinsi ya kuomba inavyofaa watoto wetu wafunguliwe. Hivyo mama mwenzangu, mlezi, usikate tamaa. Inawezekana wewe labda ni mmojawapo ya vijana wetu ambao tunawashauri mambo ya kiroho. Unaona mwanao mmoja unasema huyu mimi usijui itakuwaje. Jikite kwenye kufunga na maombi. Nimekumbushwa sasa hivi ushuhuda mmoja. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwaga mshirikina zamani sana, yuko nchi mojawapo ya Afrika Mashariki, nchi ya Uganda huko. Anasema wao kwanza kabisa kama kufunga kwako ni kwa, nazungumza kufunga kwako sio kwa kuridhisha, yani ni kwa kitoto. Unafunga tu masaa 6. Na watoto wako shetani anawawinda wapeleke jehanamu, awapeleke kuzimu siku hizi leo. Na sasa hivi watoto wengine wameshafungwa kuzimu tayari. Wameshafungwa, wanatembea huku duniani, lakini walishafungwa. Mpendwa wangu, nikusihi. Funga, funga kama vile ni mwanamama umefunga kibwebwe. Funga kama mzazi ambaye Mungu alikuamini mtoto. Ukifunga, ukikumbuka yule mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, walikuwa anaambiwa kazi yao wanafunga. Acha hii tunayofunga wengi wetu hapa, wanafunga kavu siku za uhakika. Kavu. Alafu yeye kazi yake masaa 24 anakaa mahali palipoinuka. Utaona kuna kitu katika mahali hizi mahali zilizoinuka hizi. Alikuwa anaambiwa atafute mahali palipoinuka na wakubwa wake hao katika ulimwengu wa giza. Kazi yake ni kutamka laana tu juu ya nchi. Mimi nilifunuliwaga siri moja kwa hizi nchi za nje hizi tunazokuja, nchi za watu na familia zetu. Nilifunuliwaga hivi, nchi za watu hizi tunajua uongozi wao, wengi wao wako chini ya ulimwengu wa giza, haya ma Illuminati, ma Freemason hao, sijui ma Secret Society wanaita. Niliambiwaga hivi vitu viwili. Kwanza, kuna matamshi yalitolewa vile walivyofunguliwa utumwa. Kuna matamshi yalitolewa dhidi ya wazaliwa wenye asili ya Afrika ambako watumwa walitokaga. Yaani kama walisema okay, utumwa umefutwa, lakini tunawatamkia haya na haya na haya, na kuhakikishia ninaamini matamshi hayo yaliambatana na sadaka. Ndicho maana unaona watu wanatoka Afrika wanakuja hapa, watoto wanacharuka, hasa wa kiume, kwa sababu wanaume ndio wanaendeleza ukoo. Binti si anaenda kuolewa kwenye familia fulani, ila ukoo, ukitaka askari wa jeshi la kabila fulani, wengi wao ni wanaume. Mwanaume akizaa watoto imara, hasa katika ulimwengu wa roho, wako imara, wanaomba, wanafunga, wameokoka, wana akili timamu, shetani atawaweza. Huo ufalme, huo ulimwengu wa kimwili na wa kiroho wa hiyo nchi, si utawaogopa? Mi naona taifa fulani liko hapa limetoka Amerika Kusini, linaogopewa. Linaogopewa mpaka kwenye sehemu zote za serikali, lugha yao lazima iwepo. Ukifanya shughuli katika huduma za jamii, wewe jifunze tu lugha yao. Kwanza kazi yako itakuwa salama. Kwanza utapata kazi nyingi zaidi ukijua lugha yao. Kwa nini? Wana neema kwanza ya kuzaana sana. Pili, wana neema ya kufanya kazi. Hawaogopi kazi, hawachagui kazi. Na yani ushangae, alafu wana umoja na ushirikiano kiasi kwamba wengi wao hawajasoma, wengi wao hawajui lugha hii ya Kiingereza, wanajua ya kwao tu, lakini nakwambia wananunua mitaa kwenye hii nchi. Wanaanza mmoja, si wanafanya kazi yoyote. Wao ndio wajenzi, wao ndio wakata majani, wao ndio wafanya usafi, wanawake wao ndio wafanya usafi, wengine ndio wanauza chakula, supermarket zao, vyakula vya Kiafrika ukitaka ni kwao na Waafrika wenzetu wa magharibi. Halafu hoteli, wana hoteli za kwao. Na ukiingia hoteli ya kwao, tuseme labda wewe umetaka chakula cha nyumbani, labda samaki wa kukaanga sijui mzima mzima, tuseme umeingia humo, utawakuta ni wao, wengi wao ni wao tu, wanasapotiana. Sasa ukielewa haya mambo, utajua uombe vipi watoto wako. Ujifunge kibwebwe, ujue sio maombi ya siku mbili mpendwa, sio maombi ya wiki mbili au ya miezi miwili. Unaweza ukapata hiyo neema wiki mbili, miezi miwili, unapata majibu yako. Lakini ukihesabu miaka waliokuwa wamefungwa, weka nguvu inayolingana na muda ule waliofungwa na jinsi walivyofungwa. Tulia, nenda step kwa step. Kama unalipa mara moja kwa mwezi, una neema ya kuwatolea sadaka kila mwezi, kila wiki mbili, wewe fanya. Unaweka akiba. Nilikuwa naongea na mpendwa leo siku moja, nikawa namfundisha neno linasema haba na haba hujaza kibaba. Ipo siku kibaba kitajaa. Kama walimtolea sadaka kubwa ya kuchanganya hiki na hiki na hiki na hiki, wakachinja mbuzi, wakachinja ng'ombe, wakaua mtu. Wewe unapojitoa katika kufunga, ni dhabihu yako iliyo safi. Unatoa, unajitoa wewe mwenyewe, ukaongezea na sadaka zako, iko siku Mungu atajibu. Usiwe na wasiwasi. Mungu ikimpendeza, utaona matokeo ya maombi yako. Mungu akiona inampendeza, usione majibu ya maombi yako. Wewe omba, mwachie Mungu, mwamini Mungu. Tena usiwe mtu wale wa kusema eti mtu una shida kwa Mungu akusaidie, lakini unampa masharti. Mimi bwana ni lazima nione matokeo ya maombi yangu. Yaani hayo ni maneno ya kiburi na ya kiujeuri. Unajua undani wa vifungo unavyozungumzia vya wanao? Mwamini Mungu, songa mbele. Leo nilikuwa nataka kumpa neno mama mwenzangu na mzazi. Tafadhali tulia na Roho Mtakatifu akupe hekima, mbinu, jinsi, namna ya kusaidia watoto wako wakawe salama, wakawe na hekima ya Mungu. Na ombea watoto wako wa kike na wa kiume, ombea wenzi wao wa maisha. Anzia wakiwa wadogo, mpendwa wangu, anzia mapema na usiache. Lile neno linalosema kinachofungwa duniani kimefungwa mbinguni, kitakachofunguliwa duniani kimefunguliwa mbinguni. Funga, kataa matabia kupata wakwe wa ajabu watakaoishia kukuitwa wewe ni mchawi, watakaoishia kuleta vurugu kwenye familia, watakaosababisha wewe uonekane mbaya kwa watoto wako uliowazaa mwenyewe, umewahangaikia mwenyewe, leo unageuka kuwa adui wakishaoa, wewe ni sijui mambo ya ajabu. Kataa, kataa kabisa. Alafu ita zile tabia ambazo unataka ziwepo. Omba kama kichaa. Yaani ikiwa saa ya kuomba, unaomba kama mwenda wazimu. Hujali ustaarabu. Kuna mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana, amenikumbusha wiki hii. Amesema watu wanatakiwa kuomba muda mwingi wakiwa magotini, isipokuwa wakati ule wanafanya mapambano ya kiroho. Ninaita mimi kurarua. Ukiwa unararua ngome za shetani, unaangusha ngome za shetani, unakuwa umesimama. Lakini muda mwingi unapotubu, muda mwingi unamsihi Mungu akutendee, jitahidi kuwa magotini. Jitahidi. Usikae kitandani. Jitahidi either simama ni au magoti. Muda mwingi magoti.
Kama magoti anakuletea usingizi ni usiku sana, basi simama, tembea tembea. Bwana Yesu atakuelewa. Ila kwenye kutubu, usitubu umesimama. Kwa sababu watoto wetu tukiwaombea, tunaanza kutubu sisi wenyewe. Usiache kumtubia mtoto wako kila unapoomba. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha vizuri saa za kuomba ziko za ngapi? Kiukweli ziko 6 za mchana kutwa kuanzia asubuhi, ziko 6 za usiku. Sasa we chagua. Tunajua zile za usiku kuanzia saa 6 usiku, saa 5 na kuendelea saa 6 hasa mpaka saa 10, zile ndio nzuri. Zile ndio sio za kukosa. Hakikisha una angalau mmoja pale unakamata. Na hizi za mchana, si tuko macho, tuna kazi gani nyingine? Kwani ukiwa unalima, ukiwa unapika, ukiwa unafanya kazi za ofisini, uko kwenye biashara zako, umezuiliwa kuomba kimoyomoyo? Tunatakiwa tuombe. Tumeambiwa tuombe bila kuchoka, tuombe bila kukoma. Ina maana utakuta mawazo yako, huna muda wa kupoteza vitu, huna muda wa kupoteza mpendwa. Kiukweli, ukizingatia unyakuo unatokea muda wowote. Omba, ombea watu wa nyumba yako. Unyakuo ukitokea huna hatia. Huna hatia. Huna hatia. Uliwaombea wote wa kuwaombea, na unawaombea zaidi ya mara mbili kwa kutwa. Unawaombea usiku, unawaombea asubuhi ya manane. Hii ni kumpa moyo mzazi mwenzangu, mama mwenzangu, mlezi, vijana wetu, mabinti zetu ambao mnalea watoto. Jikite kwenye maombi. Jikite kwenye maombi. Hasa siku hizi za mwisho, usilegee kwenye maombi. Tena ngoja nikupe siri. Kuna wapendwa wengine unakuta ninaguswa, muombee huyu. Muombee. Mtu hajaniambia kwamba anategemea mtoto, ila naambiwa muombee ujauzito wake. Ombea ujauzito wako. Ombea ujauzito wako. Kama umeolewa, ombea ujauzito wako. Mapema, kabla hata hujauona, anza kuombea. Anza kuombea. Roho Mtakatifu atakufunulia uombee vipi. Urarue, uwafunge, ufunge vibaya, ukemee uchawi, ukemee madaktari ambao sio watatumika vibaya, wakose uangalifu. Ombea mikono itakayogusa kukupima na kukuangalia wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Anza kuombea mapema. Ni hivyo tu mpendwa, nilikuwa nimeomba nikushirikishe hichi, kwa nimesukumwa nikukumbushe hiki. Bwana Yesu akubariki na kupiganie sana. Hizi ni siku za mwisho. Simamia nafasi yako, usikatishwe tamaa wala usiogopeshwe na chochote. Ubarikiwe sana. Asante.